Tamani kujua wewe na Kajala mkikutana itakuwaje na nini, na wewe uliweka wazi kwamba hamkuwahi kukutana. Mpaka leo hamjawahi kukutana na Kajala?
Mara ya mwisho tumekutana kwa Tena nimekaa naye meza moja, yani tumekula fresh, tumepiga story. Yaani ni mtu mzuri sana. Yaani ndio mara kwanza ile tumekaa mpaka tunapiga story.
Okay.
Yes.
Na story mlizokuwa mnapiga zinahusiana na nini?
Ilikuwa ni kawaida tu kwamba tuna discuss kitu ambacho kinaendelea pale pale. Yaani sio kwamba ile hivi, no no no. Ni mtu mzuri sana, mimi kweli nimempenda Kajala. Na hata marafiki zangu niliwaambia leo nimekaa na Kajala for the first time.
Okay. Ukashangaa.
Yes.
Okay.
Unajua watu wanafikiria tofauti, lakini mimi sijai kugombana na Kajala, sina bifu na mtu yoyote.
Okay.
Na kwanza siwezi kuwa na bifu na mtu yoyote.
Okay. Hata Posh Queen.
Sijawahi kugombana na mtu yoyote.
Okay.
Yes.
Wakati mara ya kwanza umefanya ile video ya Kajala, walikuwa wanakuambia nini kuhusu Kajala?
Walikuwa tu wanaongea kwamba wanahisi mimi nimemchukua bwana wake hivyo nini, kwa kutukana anatukana unajua na mashabiki zake, lakini ilikuwa ni uongo, sio kweli.
Kwa watu wako wa karibu wao walikuwa wanasema nini kuhusu Kajala?
Hamna, yani kuna baadhi wa marafiki zangu walikuwa wanamjua, so walikuwa wanahisi hamna kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanamuongelea Kajala vizuri, hakujawahi kutokea tofauti kati yangu mimi na yeye.
Okay. So baada ya zile story tutaendelea kuwaona karibu wewe na Kajala?
Hatuna kitu cha kutukutanisha, yes.
Kuwafanya muwe karibu.
Kwa hiyo sijui ikitokea tutakutana.
Kama unavyosema leo Dvoice ni rafiki yako, Harmonize pia ilikuwa hivyo, ulikuwa unasema ni rafiki yako mpaka inafika stage anasema anajiposti mwenyewe na nini na nini. Ushikaji wenu uliendeleaje? Maana baada ya kuja post tunaona kama haupo kabisa kwenye maisha yake.
Yule ni mshikaji wangu, atabaki tu kwa mshikaji wangu hivyo, hamna chochote.
Okay.
Hivi ni hali gani ya hewa unapenda ikukute huko nyumbani kwako?
Hali ya hewa kama
Kiangazi, masika, mvua, kivuli, kuna baridi, joto.
mvua, mvua, mi hali zote na enjoy kwa nyumbani.
Ila mbona umetaja mvua kwanza? Unapenda nini kwenye mvua?
Napenda kwa sababu napenda mvua inaponyesha, kwa sababu unajua mimi nimetokea mkoa wa baridi, kwa hiyo na enjoy weather ya baridi baridi.
Na ishakukuta siku baridi upo kwenye zile memes kama zinavyosema, upo na mwenza.
Zinasemaje? Sijaelewa zinasemaje?
Eh?
Zinasemaje?
Kuna siku mvua zitanikuta nikiwa na ubavu wangu.
Zinanikuta bora nikiwepo naye, kwa sababu yupo kila siku.
Ndio.
Yes.
Kwa maana ya kwamba unaishi naye nyumba moja.
Yupo.
Yupo nyumba moja?
Uelewe tu yupo.
Ah.
Yes.
Kwamba ni tutegemee ndoa hapo kati.
Chochote inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia mtakuja kula ubwabwa.
Ila umefarijika kumuona Pacome karudi uwanjani, maana shabiki yako sana.
Yes.